Leo hii vijana wanaohitimu tunawalaumu kwamba kijana anahitimu anataka ndani ya mwaka mmoja mawili aendeshe lenji, ajenge gorofa, tunawalaumu. Lakini haya hatujayatoa from nowhere, tunawaona. Kuna vijana wadogo leo hii unamwona kapata kazi TRA, kapata kazi bandarini, mwaka mmoja na gorofa. Unaniambiaje mimi nisifanye yale kama anayofanya yule? Tunaua taifa letu. Vijana si taifa la leo tu, la kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni taifa la leo. Na kama tunataka vijana waendelee kuwa wazalendo, waendelee kuijenga nchi hii, tujenge nchi ambayo miaka 100, miaka 200 itasimama ikiwa na uchumi imara. Tunahitaji mabadiliko makubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilishauri katika bunge lililopita, serikali tuletee mabadiliko ya sheria ili tukuze uwajibikaji katika utumishi wa umma. Hawa wanaofanya mambo haya tuwawajibishe. Leo hii kijana akiona kwamba mwizi au anayefanya ubadhirifu amewajibishwa, hata yeye kesho anazidi kuona kwamba taifa linamlinda, taifa linamsapoti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wahenga walisema mtoto wa muunzi asiposana hufukuta. Maana yake ni nini? Maji hufata mkondo. Sasa kama serikali inatuonesha mkondo huu, kesho vijana watafata mkondo upi? Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Haya yanayoendelea kule nje, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayana afya. Hayana afya kwa vijana, hayana afya kwa taifa, hayana afya kwa kesho yetu iliyo salama. Tunahitaji mabadiliko ya sheria na tunahitaji hatua za haraka zichukuliwe.